Aliyechaguliwa kuwa seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula amelazimika kujiuzulu hii leo ili kushiriki kinyang'anyiro cha spika wa bunge la kitaifa hapo kesho.
The documents I've presented to the clerk includes my resignation as a senator, which resignation I did a day after the gazettement of my election.
Wetangula atawania wadhifa huo kwa tiketi ya muungano wa Kenya Kwanza wa Rais mteule William Ruto.
Settled on Moses Wetangula for the Speaker of the National Assembly.
I stand before you also unemployed, but I know that your benevolence and your positive thinking and your support will give us the leadership tomorrow.
Kinara huyu wa Ford Kenya atapambana na Kenneth Marende wa chama cha muungano wa Azimio One Kenya. Marende alikuwa spika wa bunge mwaka 2007 hadi mwaka 2012.
Nimefanya huko mbeleni. Kwa hivyo ukiangalia historia iko na mimi kuwa kwamba mimi ni mtu ambaye amejaribiwa, amefanya kazi na kazi yake imeonekana.
Naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka atapigania uspika wa seneti. Kalonzo atatoana kijasho na aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi wa muungano wa Kenya Kwanza.
For Senate, we are recommending Amason Jeffa Kingi.
The senators of the Kenya Kwanza Coalition, I'm asking for your vote with a lot of humility.
Kenya Kwanza imependekeza Gladys Shollei kuwa naibu spika wa bunge la kitaifa na seneta wa Meru Kathuri Murungi kuwa naibu wa spika katika seneti.
Kathuri Murungi, that good gentleman from Meru County, as a deputy speaker for the Senate. Boss Shollei is for the National Assembly.
Azimio la Umoja wamependekeza mbunge wa Dadaab Farah Maalim kuwa naibu spika katika bunge la kitaifa. Rais mteule William Ruto leo ameongoza kikao cha Kenya Kwanza katika kupanga mikakati ya kujihakikishia ushindi wa uongozi wa mabunge yote mawili. Giverson Maina, K24, Nairobi.